Mtazamaji wangu wa Undugu TV, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu ya kwamba hata kama kuna baridi, umeweza kuamka ukiwa salama, ukiwa umebarikiwa na umeweza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ni asubuhi njema ambapo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, nikikujulisha ya kwamba kuanzia hii leo, hii wiki yote, tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Emmanuel Ndambuki kutoka kanisa la ABC Kyanda, ambapo ninaamini na kujua ya kwamba atakuwa ni wa baraka kwetu, na pia hata nawe mpenzi mtazamaji, hiyo wiki yote utaweza kuwa pia ni wa baraka kwetu. Nami hapa ni Pastor Lucy Michael nikikwambia kwa asubuhi ya leo, karibu tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Mpenzi mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Matumaini yangu ya kwamba umeamka vyema na umeanza siku vyema, na ninajua ya kwamba tukianza pia vyema kwa kupitia kwa neno lake Mungu, siku yetu itakuwa njema, na ni matumaini yangu tutazidi kubarikiwa. Ninakukaribisha katika neno letu la siku ili ukaweze kuungana nami kuanzia sasa mpaka mwisho. Tutashukuru Mwenyezi Mungu na tuombe ni kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu uishie milele, mtakatifu, asubuhi njema ambalo Bwana umetupa, wiki njema ambalo Bwana umetupa kuanza, tunasema ni asante ni kwa sababu ya wema wako. Tunasema ni asante ni kwa sababu ya ulinzi wako. Asante ni kwa sababu ya mtazamaji ambaye Bwana anatazama kipindi hiki cha Manyunyu ya Baraka. Ninaomba wakati huu ninaponena neno lako likaweze kuwa baraka kwake, na hata Bwana likambariki zaidi. Tembea nami pamoja na mtazamaji na mpaka tukifika mwisho wa neno, tukushukuru na pia kuliinua jina lako. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tuomba na hata kushukuru. Amina. Neno letu la siku ama neno letu la leo tutasoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro kifungu cha 3 mstari wa 8 tufike mstari wa 9. Waraka wa kwanza wa Petro mstari wa 8 tufike mstari wa 9. Neno la Bwana linasema hivi: neno la mwisho ni hili, mwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitifu, wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa mbaya, au lahumu kwa lahumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa ili mrithi baraka. Mtumishi wa Bwana Petro katika waraka wake wa kwanza alipokuwa anawaandikia Wakristo katika karne ya kwanza, Wakristo ambao walikuwa wanapitia mangumu kupitia kwa serikali yao na viongozi wa Kiyahudi, barua yake alikuwa anataka kuwakumbusha ama kuwaambia ya kwamba ana jambo kwao, ya kwamba alikuwa anataka kuwapa usia, neno la busara la kuweza kuwasaidia katika wakati ule ambao walikuwa wanapitia kwa mateso. Na kwa hivyo leo tutanena juu ya usilipe mabaya kwa mabaya, tusilipe mabaya kwa mabaya. Na ukiangalia katika mafunzo ama katika barua hili la Petro, mafunzo ama usia wake kwa Wakristo ambao aliwaandikia wakati huo, alikuwa anawataka kuwaeleza ama kuwaelekeza, kwa maana alijua ya kwamba maisha ya mtu anayeishi na mwingine, ni kweli katika haya maisha tunayoishi watu wanatendea wengine mabaya, wetu wengine wanafanyia wengine wanaletea wengine lawama. Lakini hata hivyo Petro kuna jambo ambalo alikuwa anataka kuzingatia. Kuna ujumbe alikuwa anataka kuupitisha kwa Wakristo hawa ili wasije wakaona mateso na mambo magumu ambayo walikuwa wanapitishwa na serikali na viongozi wa Kiyahudi wakati huo. Na tunaona anasema ya kwamba anawaambia badala ya kulipa, anawaambia mstari wa 8 kama neno lake la mwisho, mstari wa 8 anawaambia neno la mwisho ni ili muwe na nia moja, kusudi moja kwenu, muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitifu na wanyenyekevu. Mwelekeo ambao aliwapa ni kukaa kama ndugu ambao wanakaa na upendo, kwa maana anazingatia neno hili, anasema kupendana kama ndugu, wenye kuhurumiana, tabia ambayo inafaa Mkristo ule wa kweli, tabia ambayo inafaa Mkristo yule ambaye anamjua Mungu, Mkristo yule ambaye anakiri na kinywa chake ya kwamba anamtambua Mungu ni nani katika maisha yake. Na unaona katika mstari wa 9 anawaambia watu, na wao watu wasiolipa mbaya kwa mbaya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa ili mrithi baraka. Anawaambia ya kwamba Wakristo, kama mtaishi maisha ya kutolipa mabaya kwa mabaya, kama mtaishi maisha yasiyo ya kulaumiana, kama mtaishi maisha ambayo ni ya kupendana, kama mtaishi maisha ambayo ni ya unyenyekevu, kama mtaishi maisha ambayo ni ya ushirikiano, mtarithi baraka zake Mwenyezi Mungu, mtarithi baraka zake Mungu. Kwa maana mahali ambapo kuna walawama, mahali ambapo kuna kulipa mabaya kwa mabaya, hakuna mahali baraka zake Mungu zitaweza kutokea. Hakuna mahali baraka zake Mungu zitaweza kufikia watu wake. Na ndio sababu unaona ya kwamba tunaambiwa hivi, anawaambia Wakristo hivi, anawasihi katika heshima yake Mungu ili wakaweze kuishi maisha ya kubariki mmoja kwa yule mwingine, maisha ya kubarikiana, maisha ya kutakia yule mwingine mazuri, maisha ya kutakia mwenzake kuwa na amani katika moyo wake, maisha ya kutakia wapendwa wao kuwa na ushirikiano na umoja katika mambo yote ambayo wanatenda. Na tunaambiwa hivi, katika mpango wake Petro alisema ya kwamba alikuwa anawaonyesha njia nzuri kama Wakristo ambao wanaweza jionyesha matendo yao ya kwamba wao ni Wakristo wa kweli. Wewe kama Mkristo wa kweli, kuna mambo ambayo yanahitajika yakaweze kuonekana ndani yako, katika usemi wako, katika matendo yako, katika nia yako na katika mambo yako ambayo unayatenda. Kuna mambo ambayo watu ambao wanatarajia kuyaona ndani yako. Kuna matamshi, kuna matendo ambayo watu wanatarajia kuyaona ndani yako. Kuna matendo ambayo watu wanatarajia kuyaona wewe kama Mkristo ukiyatenda. Na ndio haya Petro alikuwa anataka kuwaelekeza Wakristo ili wakaweze kuelewa. Ijapokuwa walikuwa wanateswa, ijapokuwa walikuwa wanapitia mangumu, hakuwa anataka hawa Wakristo wakapase kulipiza kisasi. Kwa maana kulipiza kisasi ni jambo ambalo linamkera Mwenyezi Mungu, ni jambo ambalo linamhuzunisha Mungu, ni jambo ambalo halitampendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ndivyo Petro alivyokuwa anataka. Na ukitazama katika Petro wa kwanza kifungu cha pili mstari wa 21, neno la Bwana lasema hivi: kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake. Kama vile Kristo, kwa maana ndiye kielelezo, ndiye wa kufuatwa na Wakristo, ndiye aliyetutangulia mbele. Na tunaambiwa na maandiko ya kwamba tunastahili kufuata nyayo zake. Kwani Kristo alifanya nini? Biblia inasema hivi, mstari wa 22, yeye hakutenda dhambi, wala ila haikuonekana kinywani mwake. Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano. Angalia tabia za Kristo ambaye tunaambiwa tufuate nyayo zake. Kristo hata wakati ule alipotukanwa, Kristo wakati ule alipo hata pigwa, alipotemewa mate pale msalabani, alikuwa na uwezo hata kujirudisha, alikuwa na uwezo hata wa kuwapea wale walikuwa wanamtesa punishment. Lakini katika ile hali, kwa maana alikuwa anataka kuhakikisha ya kwamba amefikia matakwa yake Mungu aliyemtuma katika ulimwengu huu, hakuweza kutukana, hakuweza kulipa mabaya kwa mabaya. Na Kristo hapa anakuwa mfano mzuri kwetu kama Wakristo, ya kwamba tunastahili kufuata nyayo zake, tunastahili kufuata njia zake, tunastahili kutendea wale wengine mazuri. Ni kweli mpendwa mtazamaji, kunawezekana kuna mtu ambaye hakutakii mazuri, kunawezekana kuna mtu ambaye hakuoni vyema, kuna mtu yule ambaye anakunenea mabaya. Biblia leo inatukumbusha kama unataka kupata baraka zake Mwenyezi Mungu, ni lazima usilipishe ubaya kwa ubaya.
Ni vizuri usilaumu mwenzako, bali ukae na upendo, kwa maana Mungu anatazama, anaona huyu ni mtu wangu, huyu ni mpenzi wangu ambaye anatendewa mabaya, lakini hawezi kujiulizia, hawezi kutenda mabaya kwa wengine. Zaidi ya yote anawatendea mema. Biblia inasema ya kwamba tunapowatendea wale ambao ni maadui zetu mabaya, ni kama kuwaweka makaa ya moto katika vichwa vyao. Ukitendea wengine mazuri na ukae katika hali ya kimya, ule uzuri wako unaowatendea utapata kuanguza katika mioyo yao, na utakuwa na maswali. Wataanza kujirudia, wataanza kujiuliza maswali, mbona namtendea huyu mabaya lakini kila wakati ananitendea mazuri? Huo ndio tabia ya Mkristo wa kweli. Huo ndio mfano ule Kristo yeye mwenyewe alitupea. Na tunaambiwa ya kwamba alipoteswa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Wakati mwingine watu wanapokutendea mabaya, ni vizuri ujikabidhi kwake ambaye ni Mungu anayehukumu kwa haki. Hata kama watu watakuhukumia kwa sababu ya matendo yako, kama watu watakuhukumia kwa sababu ya msimamo wako, usiweze kutingizika katika imani yako. Ni vyema ukaweze kusimama ukijua ya kwamba sisi tuko katika safari, sisi ni wasafiri katika hii dunia, na mambo kama haya sisi kama Wakristo yatatokea kwetu. Lakini je, watu wakikutendea mabaya, unawatendea mabaya pia? Leo nataka ukapate kuelewa ya kwamba Mungu anataka kuona Mkristo aliye wa kweli akitenda mema kwa wale wengine, hata kama wanamtendea mabaya. Hata hivyo tunaambiwa now that's the part of our purpose. It's God set apart people on earth. Ni kweli Mungu katika mpango wake, purpose yake ya kutuweka hapa ulimwenguni ni tuweze kutendeana mema. Sisi kama Wakristo, matendo ya mema tunaambiwa kwamba it is a powerful tool for a social change, since only forgiveness can break the circle of revenge. Mtu anapokutendea mabaya, msamehe, kwa maana msamaha ndio unaweza kukatisha hata hiyo hali ya kutaka kulipiza kisasi. Tusilipize kisasi kwa wale wengine, bali tuwatendee mema wapendwa wetu, watendee wale wengine mema, kwa maana hilo ndilo kusudi la Mungu. Na Peter anatukumbusha hivi, Peter is reminding us of our higher calling to do good unconditionally. Tenda mema bila kuuliza. Usitende mema kwa kipimo, bali tenda mema kwa watu wote, na ukitenda hivyo hata Mwenyezi Mungu atafurahishwa. Mkristo mpendwa, mtazamaji, usitende mabaya kwa wale ambao wamekutendea mabaya, bali na kusii ukatende mema kwa wote ambao wanakutendea mabaya, na utaweza kupokea baraka zake Mwenyezi Mungu. Mungu akubariki na kuonekanie na kutakia kila la heri katika siku ya leo, na tukaweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru ni kwa ajili ya neno lako ambalo limenena nasi asubuhi ya leo. Ni kweli kama vile mtumishi wako Petro alivyoandika katika barua yake, waraka wake wa kwanza, ya kwamba ni vyema kutenda mema kwa wale ambao wanatutendea mazuri. Na tunaambiwa na maandiko ya kwamba tusitende maovu kwa maovu, kwa maana Kristo alitenda mema kwa wale ambao walitendea maovu. Hivyo nasi tunapaswa kufuata nyayo zake. Naomba ni kwa ajili ya mpendwa mtazamaji ambaye amesikia neno lako asubuhi ya leo, hata kama katika moyo wake ametendewa maovu, asitende maovu, asilipize kisasi, bali akaweze kusamehe ili akaweze kupokea baraka. Neno lako likapate kung'aa katika moyo wake, na hata zaidi likapate kuwa ya baraka zaidi katika maisha yake. Kuwa nasi siku ya leo na baraka zako zikatufuate Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba na hata kushukuru. Amina.
Oh yes, usilipe ubaya kwa ubaya, bali tenda wema na uweze kubariki. Maana unapofanyia mwenzako mabaya, yale ambayo ameweza kukufanyia, kuna faida gani? Na unapoendelea na kubariki hata yule ambaye amekufanyia mabaya, hata yule ambaye amekunenea mabaya, ukinena baraka juu yake, unaonyesha kweli kabisa wewe ni mfuasi wa Yesu Kristo. Tubariki, tusilipe ubaya Kwa ubaya. Najua na kuamini ya kwamba ni neno ambalo limeweza kukubariki na limeweza kukuanzishia wiki yako kama umeweza kubarikiwa. Mtumishi, tumeshukuru, barikiwa. Nawe mtazamaji wangu mahali ambapo utashinda ukiwa, Mungu akubariki, Mungu atembee pamoja nawe na Mungu akaweze kukumbuka. Tupatane hapo jioni saa 3:30 kwa marudio ya hiki kipindi ili tukaweze kubarikiwa tena. Bye bye.